Njia bora ni kumfuata kiongozi na kumnasihi faragha.
Ujumbe huo umetolewa na katibu mtendaji wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania wakati akisoma tamko la umoja huo kuhusu Tanzania kukopa mkopo usio na riba kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Tabia ya kuwasema viongozi wakuu wa nchi bila mazingatio ya adabu si tabia njema kwa mujibu wa Uislamu, na inapelekea kuzuka tafurani tu katika nchi, jambo ambalo linaweza kuathiri amani na utulivu uliopo.
Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kama kiongozi atakosea, basi njia bora ni kumfuata kiongozi na kumnasihi faragha. Endapo atakubali nasaha zile ndio jambo zuri, na iwapo hatokubaliana na nasaha zile, wewe utakuwa umeshatekeleza wajibu wako. Lakini si vizuri kutoa nasaha kwa kashfa au kwa kushinikiza kwamba lazima nasaha zako zikubalike.
Wakati huo huo, Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania umepongeza kitendo cha aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai cha kuachia ngazi katika nafasi yake, kwa kuwa jambo hilo ni la kiungwana na linaleta ishara njema kwenye uongozi.
Iwapo kwamba anafika mahala anajiona kwamba amekosea sehemu, amejikwaa, ni vizuri mtu kukiri kosa. Na iwapo kwamba anahisi kwamba kwenye chombo kama tulivyosema, anahisi kwamba anaweza akasababisha mkwamo, basi ni vizuri kukaa pembeni ili wengine waweze kuendelea. Ili ni eneo lolote lile ambalo linaendeshwa na watu zaidi ya mmoja.
Katika hatua nyingine, umoja huo umempongeza Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi cha kuteuliwa na kutunukiwa tuzo ya Mfalme Faisal ya kuhudumia Uislamu na Waislamu.
Katika kumpongeza Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuchaguliwa na kutunukiwa tuzo ya Mfalme Faisal ya kuhudumia Uislamu na Waislamu. Hii pia inajumuisha kazi za tafiti za Kiislamu, lugha ya Kiarabu na fasihi zake, tiba na sayansi.
Tuzo ya kimataifa ya Mfalme Faisal ilianzishwa mwaka 1977 nchini Saudi Arabia kwa lengo la kutambua na kuthamini mchango wa watu, taasisi na wataalamu mbalimbali katika kuutumikia Uislamu. Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.